Ikifikiaga kidogo inatia nini?
Moyo.
Na ya kwako ikija nyuma kwa, yani ya kwako iko hapo, eh?
Nasindikiza.
Kinania hapo. Lakini hii hapo kidogo nasikia. Sasa ndio unapeleka kule, yani unanivunja nguvu sasa. Sikubali. Sasa na mimi sikubali sasa. Sikubali. Amen. Ndivyo ilivyo. Nilikuwa nawaambiaga hapa kusema maisha ya duniani hapa ni kutiana moyo tu. Yaani msingi wa maisha haya ni kutiana moyo. Unafikiri nimekuja hapa kufanya nini? Kutia moyo wewe tu. Amen. Sasa wewe unakuja haueleweki kanisani kama umpiga amina au hujapiga, yaani haueleweki. Wewe unafikiri ni mambo mazuri haya?
Sawa.
Umesemaje? Ni kama hayupo, eh? Yaani mtu anakuja kama yupo, kama hayupo, haujui. Unafikiri mazuri hayo? Sasa yule ambaye yupo, yani akiwepo, ndugu Branham, kuna yule mmoja aliondoka pale kanisani, alilala, akawa anasema hii amina yake hii inatoka kwenye kona hii inanitiaga moyo sana. Sasa unafikiri mambo gani? Kama yeye mjumbe wa saa ambaye ana mambo makubwa Mungu amempa, anahitaji amina ya mtu kama yule. Mimi je? Mimi je, unavyonitesaga, unavyonifanyia ndivyo? Ninyi wewe ukija, mwache kiti chake mkiache hapo. Wewe utafuta cha kwako huko. Mambo gani bwana? Unatia moyo unaleta mambo bwana. Bwana bariki sana. Ndio maisha yetu duniani. Maisha yetu duniani ni kutiana moyo. Ukikuta ndugu yako anafanya kitu fulani, ukifika pale, naambia, aise, vipi biashara? Biashara, biashara bwana niko napambana pambana. Aise, lakini una hali ngumu unavyoona. Naambia, lakini napambana pambana. Vitu vyenyewe hivi vitako hivi unauza. Ndio, ndio hivyo hivyo kidogo kidogo. Una hali mbaya unavyoona. Cheka tu. Yaani ukiondoka anaumwa. Kwa hiyo ukiona wewe alikuja kufanya nini? Watu wanaroga kwa maneno. Ndugu Branham anasema maneno mazuri huponya. Hebu niambie sasa maneno yanaponya. Anasema maneno mazuri huponya. Na maneno mabaya? Bwana bariki sana. Tutiane moyo. Na kusema kwamba jamani mpige amina, nasema nani mchungaji anaomba amina. Amina naitaka. Bwana bariki sana. Najikuja huku najitoa nimtulie macho. Najitoa na kupeleka nimtulie macho. Wewe unataka kuniua tu. Support bwana.
Amen.
Tusapotiane bwana.
Mauaji ya kiaina.
Mungu akubariki Mama Sara. I enjoy you. Bwana bariki sana. Okay. Sara ameniambia ataondoka. Ukae hapa hapa na mama wewe. Nenda wapi? Okay. So now keep your mind on Christ, eh?
Peleka ufahamu wako kwa Kristo.
Usiache kitu chochote kikae katikati, eh?
Amen.
Amen. Oh, well, look here.
Angalia.
This happened, that happened.
Hili lilitokea, hili limetokea.
Don't have discernment of the Spirit.
Hatuna upambanuzi wa roho.
Don't shut your alarm off.
Usiifunge hiyo kengele yako.
Amen. And remember, what happened just before the morning, the coming of the, what happens before the coming of the day?
Nakumbuka ni nini kilitokea kabla, ni nini kinatokea kabla haijaja ile siku.
Yaani, ni nini kinatokea kabla siku haijaingia? Lakini usikie vizuri hapo. Ni nini huwa kinatokea kabla siku? Siku kama hivi, siku ishaanza. Kuna kitu huwa kinatokea kabla siku haijaanza. Ukisikia vizuri, eh? Amen. Hii siku tayari ishaanza. Sasa wakati inataka kuanza, huwa kuna kitu kinatokea. It's the one I want to talk about this morning. Amen. Kukutia moyo kidogo na kitu hicho. Bwana bariki sana.
What happens? Eh? Ujumbe. Kwa kuwa wewe ni mhubiri nitakusaidia. Jumbe si za wahubiri. Nini tunakusikiliza sisi? Former rain, unaitwa former and latter rain wa 60 ni 0303 60 60 dash 0303 dash former and latter rain. Former and latter rain. Okay. Naweza hii sasa para hii para nimeanzia ya 82, nafikiri naenda ya 83. And remember what happened just before the coming of the day,
Na ukumbuke ni nini kinatokea kabla siku haijaanza,
when the dark time comes.
wakati ile giza inapokuja.
Yaani kabla siku haija usher in, haijaingia, huwa kuna giza kubwa sana linakujaga. Sijui mnafahamu mambo hayo? Unalala wote wewe, huwa kuna mambo yanatokea huko nje huko. Yaani kabla ya ile siku, kabla hakujapambazuka, huwa kuna giza nyingi. Yaani giza nene kabisa. Bila kuonana, inakuwa kubwa sana. Amen. Ndio anayetuambia ndugu Branham. Kabla dunia kabla siku haijaanza kuna giza kubwa. Bwana bariki sana. Anasema when the dark time comes,
Wakati lile giza linapokuja, ndipo nyota ya asubuhi inatokeza.
then the morning star comes out. Can you say amen? The morning star comes out.
Nyota ya asubuhi inatokeza,
And it is the brighter and the brightest star is in the heaven.
na ni nyota ambayo inang'aa sana kule angani.
Haujafasiriwa sio? Amen, amen. Yaani hiyo nyota, sikia vizuri. Hiyo nyota, kuna nyota nyingi kule, kuna nyota. Nyota ziko nyingi kule mbinguni, sawa? Lakini nyota ya asubuhi, amen, ndio nyota inayong'aa sana kuliko zingine zote. Ni nyota yenye mwanga mkali sana, inayong'aa sana. Haleluya! Ni nyota kubwa sana kule wapi? Mbinguni. Amen. Sasa wakati giza linapokuwa limekuwa totoro kabisa pale asubuhi, ile nyota huwa inatoka. Ile nyota huwa inatoka. Amen. Hebu tusikie anatueleza hiyo nyota inakuwaje. Bwana bariki sana. It comes out. Bwana bariki sana. It comes. The morning star comes out
Ile nyota ya asubuhi inatokeza.
between the little right spell and the real breaking of the day. Yaani inakuja hapo katikati. Amen. Kati ya hii kuna giza, kwa sababu kuna giza, lakini jua kwamba jua linatafuta kufanyaje? Kuchomoza. Kwa hiyo kuna nuru kidogo ya nini? Ya jua. Amen. Kwa sababu jua linatafuta kuchomoza. Lakini sasa kuna giza yaani giza hili, hizi giza yaani linapotoka, linajua lenye giza linapotoka, yaani giza linatoka from nowhere. Amen. Linakuwa jingi kabisa, yaani linazuia hii nuru ya jua. Ujue kwamba jua ina nuru kubwa sana, sio? Lakini inazuia sasa nuru inakuwa ya jua inakuwa haitoki. Bwana bariki sana. Mnaelewa vizuri? Amen. Alafu kama Mungu akikubariki, si unajua unavyoteseka na hii? Si unajua hii kitu hii mimi napendaga kuvaa hapa. Imekufa mashine. Hii mashine ya kuhubiria ile ya kuweka hapa, si unaifahamu? Alafu mimi nasema amina. Yaani hapo mnataka kukatalia hela au yaani sauti za hamjaelewa ninachosema? Nasema na sema mzee. Iko hayo. Kama iko hai ningekuwa natumia. Iko hai wakati situmii. Sasa ile mashine. Lakini kuamini kinacho kisichoonekana. Lakini kwanza unajua kwamba hakionekani. Kwanza huwa hakionekani, alafu unaamini kwamba Kinakuwa hakionekani. Hapo unaamini kwamba kwa sababu kama hapa ukiniambia kwamba ndugu amini, ndugu Steve amini. Amini kwamba yupo. Sasa huyu yupo, utasema niamini, nahitaji imani ya nini bwana? Si yupo. Umeelewa? Bwana bariki sana. Kwa hiyo ukitaka mimi niamini kwamba hayupo, inabidi kwanza hapa atoke. Alafu kitu kiko cheupe ambia ndugu, amini yupo. Naambia amina. Hapo imani. Sasa hapo ni imani eh. Tusiseme maswali kwa sababu si imani. Imani naamini mambo yasiyo kumwamini yote najua hiyo. Lakini sio mtu amekaa hapa tena unaniambia amini. Sasa hilo sikuwa hivyo. Amen. Sasa kama sasa nilikuwa wakati niko Malawi kule vile napenda sana kutumia ile wao kwenye makusanyiko mpaka madogo kule wanazo. Kwa hiyo nikaenjoy sana. Sasa nimerudi kwangu huku, nimerudia sasa hii shida. Kwa hiyo ziko kule nani kule. Ziko kule nani kule. Kule zinapotoka kule ziko. Jumapili tuwe tunatumia hiyo. Sasa mbona amina hamna? Hii hadi hii inaleta matumaini. Kama Jumapili labda tunaweza tukapata. Ba. Tuendelee, tuyaache hayo. Twende, twende, twende. Bwana bariki sana. So that is it. That is it. Amen. Sasa ili jua, ili giza linakotoka hii giza, yaani ikifika wakati wa asubuhi, giza linakotoka linakuja jingi sana. Amen. Then the morning star comes out.
Na ndipo hapo nyota ya asubuhi inajitokeza.
Amen. Let us hear this now.
Hebu tusikie hili sasa.
It comes out.
Inatoka.
Anasema okay. And the brightest star in the heaven is the, nimeshasoma kwamba the brightest, eh? The brightest star is in the heaven, eh?
Ndio nyota inayong'aa zaidi kuliko zote angani.
Amen. Is the morning star.
Ni ile nyota ya asubuhi.
So don't miss this.
Usilikose jambo hilo.
Kama Branham anasema usilikose, si usilikose. Don't miss this.
Usikose jambo hili.
Now, the morning star comes out between that little right spell
Sasa hiyo nyota ya asubuhi inakuja kati ya ule mwanga mdogo na pale ambapo siku inaanza.
and the real breaking of the day. As soon as it gets real dark,
Punde tu kunapokuwa kuna giza kuu,
just before the break of a day,
kabla tu siku haijaisha, ile nyota ya asubuhi
the morning star shines its brightest.
inang'aa zaidi.
Yaani vinakuwa vile vile. Haleluya. Yaani vinakuwa vyote vile vile. Hey, can you get that? Yaani wakati giza limekuwa nene kwa nguvu zake zote na morning star inakuja kwa nguvu zake zote. Yaani kila kitu kinakuwa kwenye maximum. You get it, eh? Morning star inakuwa inawaka kwa nguvu zake, yaani haibakizi hata moja. Hiyo asubuhi. Amen. Na giza linakuwa nene, kwa hiyo vinakutana pale. They meet there.
Inakutana
Amen. Pale wakati of the breaking of the day, wakati wa kupambazuka.
kunapopambazuka.
Bwana bariki sana. Sasa anasema, unamsikia Branham? Anasema, as it is the day, the morning shines the brightest. What is it doing?
Je, huwa hapo inakuwa inafanya nini?
Hiyo nyota huwa inafanya nini? Haleluya. Hiyo nyota huwa inafanya nini? Amen. Inatoa mwanga wake wote kabisa. Aya. Huwa inafanya nini? What is it doing?
Huwa inafanya nini?
It is reflecting the light of the coming sun.
Inaakisi mwanga wa jua linalokuja.
Haleluya! Kumbe sio yenyewe inayowaka, anayewaka ni jua. Jua anakuja, anasogea. Haleluya! Wakati jua anasogea, ile nyota inawaka kwa nguvu zote. Haleluya! Oh. Are you getting it? Amen. Kumbe sio ile nyota, ni jua linakuja. Kwa hiyo hii ina reflect ule mwanga wa jua. Amen, amen. Amen. Sasa hapa ndugu Branham anatuambia, lakini acha niseme kama kabla hajalisema. Amen. Anaambia kinachotokea kwa giza. Kinachotokea kwa giza. You hear this now. Kinachotokea kwa giza. Kwa nini inakuwa nene na yenyewe inakuwa nene lenye nguvu zote? Ni kwa nini anasema?
Anaambia science hapa anazungumza science, ndiye anasema, yeye anasema. Yeye ndiye anatuambia science, eh? Sisi sio wana science. Yeye ndiye anajua mambo yote. Anatuambia hivi, na giza linakuwaga vile nene kwa sababu anasema giza lote huwa linakusanyika pamoja. Yaani kulikuwa giza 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 giza. Sasa anasema hapa wanatafuta kutufukuza. Tujipambanie hali yetu. Tujipambanie. Kwa hiyo giza na lenyewe huwa linakusanyika ndio sababu ya kuwa nene. Science ndio anasema hivyo. Ndio inakuwa nene vile kwa kuwa inakusanyika na yeye pa. Amen. Wakati mmoja pamoja inakuwa nene kabisa, na huku bright morning bright, hiyo nyota ya asubuhi inawaka kwa nguvu zote dhidi ya hiyo giza ambayo imekusanyika pamoja. I like that. It is so sweet, eh? Amen. Amen. I like it. So hear this. Anasema the morning star bright, okay. Ni kweli ndio anayezungumza hapa chini hapa anasema science says that the reason it gets so dark is because the light is pressing the darkness.
Sayansi inasema kwamba sababu inayofanya kuwe na giza kuu ni kwa sababu ule mwanga unaukusanya giza,
Kumbe kinachofanya giza likusanyike ni ule mwanga ule mwanga unavyoangaza sana na giza na yeye inakusanyika pamoja. Sinapambana na mwanga, eh? Aha. Bwana bariki sana. Yaani ile mwanga unasababisha ile giza ikusanyike pamoja. Bwana bariki sana. Anasema so okay, the reason. So dark is because the light is pressing the darkness. It is called okay. It's congealing together, and that is what makes it dark.
inakusanywa pamoja, na hiyo ndio inayofanya iwe giza kuu.
It is the oncoming light.
Ni ule mwanga unaokuja.
Who is the light of the world?
Je, ni nani ambaye ni nuru ya dunia?
Who is the light of the world?
Ni nani ni nuru ya dunia?
Who is the light of the world?
Ni nani ni nuru ya dunia?
Shalom, who is the light of the world? Hallelujah. Who is the light of the world?
Ni nani ni nuru ya dunia?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Amen, amen, amen. Amen, amen. Wakati wa ku break the day, ile nuru yote inakusanyika pamoja. Kama inakusanyika pamoja, maana yake kukusanya. Kama kukusanya, sheria ya kukusanya ni kuwa na container moja. Ndio sheria ya kukusanya. Unapokusanya unakuwa na container moja, unaweka kwenye container moja, eh? Ni sawa, eh? Bwana bariki sana. Sasa ile nuru yote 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 inakusanyika kwenye container moja. Aha, na giza nayo inakuwa kwenye container moja. Bwana bariki sana. Ndio wakati ambao tuko nao. Amen. Kutokuamini kote kwa nyakati zote kumekusanyika pamoja. Amen. Huku kwenye container moja iko kule Vatikani. Amen.